Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, masaa kama haya. Furaha nilionayo, nafikiri kungekuwa na uwezo mtu akafungua kifua changu. Furaha nilionayo kwa kweli haina kifani. Ninafurahi sana mwanangu Baraka kuniletea mkamwana Gradi. Toka Baraka alipokutambulisha kwangu, nikakuita Gradi wa pekee. Kwa sababu gani? Baraka naye ni wa pekee. Baraka ni mtoto wangu wa pili katika familia yangu. Sasa ninashangaa au nilifurahi, Gradi naye ni mtoto wa pili katika familia yao. Nikajiuliza kwamba hivi hao watoto walienda kupiga ramli kwamba sisi ni watu wa pili pili kuzaliwa tukae pamoja, lakini nikasema ni Mungu ndiye ametenda hayo. Jina la Bwana litukuzwe. Nachopenda kusema tu, Baraka mwanangu, nimekulea katika maadili mazuri sana. Na nafikiri ungekuwa mtoto mtundu, mtoto wa ajabu, nafikiri hao watu walioko wasingefika hapa. Ni kwa sababu umekuwa mtu unayependa watu, unashiriki vizuri na wenzako, unaheshimu jamii. Na kwa jinsi nilivyokulea nikikufundisha Baraka, popote pale unapokwenda kuishi, waheshimu watu, wapende watu. Na umelitekeleza hilo mpaka leo. Tuko katika ukumbi wa Mawera na watu wamejaa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Napenda kukuambia kitu kimoja. Baraka, mimi nimeishi na baba yako mpaka alipokwenda kaburini, hakuwahi kunipiga. Narudia tena, mimi nimeishi na baba yako, hakuwahi kunipiga. Leo umepata mtoto wa watu. Nikiwa Bunda, mimi sikai Dar es Salaam, nikipiga simu Baraka, nahitaji Gradi akipokea simu, muipokee simu kwa furaha, akicheka, akifurahia. Sio apokee simu yangu huku ana majonzi, sauti hairidhishi. Baraka, mimi utaniua. Unajua mimi ni mbovu. Uishi na Gradi kama mke na mume. Wewe umemchagua Gradi, na maana kwamba umeangalia Dar es Salaam nzima, umempata Gradi Arusha. Kwa maana hiyo kwamba sitaki tena macho yako yameremete tena au yaangaze kwenda mahala pengine. Macho yako, breki yako ni hapa. Mimi baba yako hakuniwekea mke mwenza. Na haya mke mwenza sihataki. Kwa sababu wewe umefunga ndoa takatifu kanisani. Kama mlivyoambiwa kanisani, labda kifo tu ndio kiwatenganishi. Lakini sitaki kusikia kwamba eti unatafuta marafiki, bwana mimi huyu mwanamke amenifanya hivi. Wengine wanakuambia kwamba achana naye. Uwe na kauli moja. Atakaye rafiki atakaye kuja kuambia kwamba achana naye, mwambie ni wewe nani, niletee sasa utakayooa.